Naitwa Edwin Augustine Kabambagusha, ni mratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini mkoa wa Songwe. Tunafahamu ofisi ya mkuu wa mkoa ina jukumu la kufuatilia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali kwa mwaka mzima, na mkoa wa Songwe tumepata bahati ya kutembelea halmashauri zetu za mkoa wa Songwe kuona utekelezaji wa mpango unavyoendelea. Na leo tuko halmashauri ya wilaya ya Momba hapa kijiji cha Kamsamba, baada ya ziara ya siku mbili kutembelea vijiji mbalimbali kuona utekelezaji unavyoendelea. Ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia kwa mratibu wa TASAF ambaye yuko chini ya usimamizi wa katibu tawala mkoa, tuna jukumu la kupita kwenye halmashauri zetu za mkoa wa Songwe na maeneo ya vijiji vyote ambavyo vinatekeleza mpango wa TASAF. Kwa hiyo ziara hii ni ziara ya kawaida ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mpango wa TASAF, na tumeweza kufanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Songwe na hasa katika wilaya hii ya Momba. Tumeweza kukagua kuona taratibu za ulipaji kama zinafuatwa ipasavyo, lakini pia kuona kama fedha zinawafikia walengwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kuona ukaguzi, kuona utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na walengwa, lakini pia nimefanikiwa kukutana na wawezeshaji ambao wamepewa dhamana ya kusimamia malipo ngazi ya vijiji, lakini pia nimekutana na kamati za wasimamizi wa malipo ngazi za vijiji. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ambayo tumeweza kuyatekeleza katika kipindi hiki cha ufuatiliaji, lakini pia tutaendelea kwa kipindi kijacho kwa sababu ni majukumu yetu ya kila siku kwenye utekelezaji wa mpango wa TASAF ndani ya mkoa wa Songwe. Na mkoa wetu wa Songwe, mpango wa TASAF upo unatekelezwa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ruzuku ya masharti ambayo mpango umelenga kuhudumia kaya za watoto ambao wanahudhuria shuleni, lakini pia kaya za watoto wanaohudhuria kliniki. Lakini ndani ya mwaka 2024 mkoa wa Songwe tulianza kutekeleza mpango wa kutoa ajira za muda kwa walengwa walio katika mpango wa TASAF. Tulianza mwezi wa 6 kwa kupata mafunzo ya namna ya uendeshaji wa mpango, lakini ilipofika mwezi Novemba halmashauri zote za mkoa wa Songwe zilianza utekelezaji wa mpango. Na kwa halmashauri ya wilaya ya Momba tarehe 1 mwezi wa Novemba ilianza utekelezaji wa miradi kwenye sekta mtambuka. Baadhi ya vijiji viliainisha miradi kwenye eneo la barabara, baadhi waliainisha miradi kwenye eneo la maji, lakini na utunzaji wa mazingira. Tulivyokuja halmashauri ya wilaya ya Momba, wana miradi takribani 70 ambayo wanaitekeleza kwenye halmashauri yao, na miradi hiyo inatoka kwenye eneo la upandaji wa miti, uchimbaji wa visima, lakini na maboresho ya barabara ndani ya mitaa yao. Tumeona ambavyo baadhi ya mitaa ya hapa kwenye mji wa Kamsamba imeweza kuchimbwa barabara zao kwa kutumia nguvu kazi za walengwa ambao wako kwenye mpango wa TASAF. Na kwenye malipo haya ambayo yanafanyika mwezi huu wa Januari 2025, wilaya ya Momba imepokea takribani milioni 78 kwa ajili ya kulipa kaya zaidi ya 3,000 ambazo zinanufaika na mpango kwa malipo ya keshi ambao wanapokea mkononi, lakini kwa malipo ambayo wanapokea wengine kwa kupitia benki na mitandao ya simu. Halmashauri ya wilaya ya Momba kwenye miradi 70 ambayo imeainishwa, tunategemea walengwa wetu watalipwa zaidi ya milioni 600 kama sehemu ya ujira kutokana na shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo nitoe rai kwa maafisa wanaosimamia mpango kwenye halmashauri ya wilaya ya Momba kuendelea kushirikiana katika kusimamia Ubora wa miradi ambayo inatekelezwa. Tumejaribu kusample baadhi ya miradi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa mfano pale kijiji cha Mkulwe kuna bwawa ambalo walengwa waliona ni vyema wakasimamia au wakapanda miti kwa ajili ya kulinda bwawa lile lisije likabomoa ukuta wa bwawa. Kwa hiyo tunaona wamefanya kwa kiasi ambacho kinaridhisha. Lakini tulienda kijiji cha Itelefya tukakuta wamechimba barabara, tulienda kijiji cha Yala wamechimba barabara, lakini kuna kasoro ndogo ndogo ambazo mratibu wa halmashauri kwa kushirikiana na wawezeshaji ngazi ya jamii wana jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba miradi inayojengwa ijengwe kwa ubora ule ambao utaacha alama kwa jamii ambayo inazunguka vijiji hivyo, kwa sababu wote ni mashahidi. Mpango wa TASAF umekuwa ni moja ya mipango ambayo inaacha alama tangu kipindi tunaanza kujenga mabweni, kipindi tunajenga madaraja, na sasa tunatekeleza hii miradi kwa kipindi hiki, walau iache alama kwa jamii ambazo zinazunguka halmashauri zetu. Asante.
Kwa majina naitwa Ken Hakim Bukuku, afisa mtendaji wa kata ya Mkulwe. Nipo hapa kwenye bwawa la Muni. Bwawa la Muni, utekelezaji wa bwawa hili umeanza mwaka jana mwezi wa 10. Lengo la huu mradi ni utawanufaisha wananchi kwa shughuli hasa mbili. Shughuli ya kwanza, ufyatuaji wa tofali kama ajira kwa vijana wote wa kata ya Mkulwe na kijiji cha Mkulwe. Lakini ya pili ni kuhusiana na swala la umwagiliaji, zile shughuli za umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji kwa mfano kama nyanya, mboga mboga, watanufaika kupitia hili bwawa. Rai yangu kubwa ni kuwaomba wananchi wa kata ya Mkulwe pamoja na wananchi wa kijiji cha Mkulwe kuulinda huu mradi ili sasa uwe endelevu na kwa ajili ya manufaa mazima ya watu wa Mkulwe. Mimi niwapongeze wawezeshaji pamoja na maafisa mbalimbali ambao wanatutembelea kwa ajili ya huu mradi ili sasa mradi uwe endelevu. Na niwaombe CMC kusimamia na wananchi kwa ujumla na watendaji wote wa vijiji na viongozi wa ulinzi na usalama ili sasa wananchi baadaye waweze kunufaika na kuweza kuleta shughuli za kiuchumi kwenye kijiji chetu.
Naitwa Elisha Brown Kayange, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Kamsamba. Katika kijiji chetu tulifanikiwa kupata mradi wa barabara ambao unatakiwa kutekelezwa na wanufaika wa TASAF. Moja kati ya faida kubwa ambazo tumezipata kwenye mradi huu wa barabara ambayo inaonekana inaanzia kitongoji cha Kamsamba kati inakwenda mpaka kitongoji cha Tui kiko mbele huku, tutapita tutaona. Barabara hii tumepata manufaa makubwa, kwani imetusaidia kuondoa migogoro na wananchi. Kwa mfano, kuna wananchi ambao walikuwa wanazivamia hizi barabara, wengine aidha wanafahamu kwamba kuna barabara au wengine wanafahamu kwamba hapana barabara. Lakini kupitia mradi huu tunaishukuru serikali imetutatulia changamoto zile ambazo hatukuwa na uwezo wa kuzitatua hapo awali. Lakini pia imetupa chachu ya kuhakikisha kwamba barabara zote zile za mitaa zipo katika mpango ule wa kuhakikisha kwamba tunazilima. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye vikao vyetu kwamba kila kitongoji ndani ya kijiji cha Kamsamba ambacho kina vitongoji vitano, tuhakikishe vitongoji vyote zile barabara zinafunguka ili sasa wananchi wetu wapate nafasi ya kupita kiurahisi. Hii barabara unayoiona hii ya wanufaika inayotekelezwa na wanufaika wa TASAF, hii yenyewe ina urefu wa kilomita 2 kutoka kitongoji kama nilivyosema cha Kamsamba kati mpaka kitongoji kile cha Tui.
Justina Daudi Siame toka kijiji cha Kamsamba. Namshukuru Mama Samia. Mimi mnufaika wa TASAF. Nilinunua nguruwe nikamuuza, nikanunua matofali nimechoma, Taanza kujenga mwaka utakaokuja. Namshukuru Mama Samia.
January Ismail, mkazi wa Kamsamba. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kutokana na mradi huu nimenufaika kununua mbuzi moja, saizi imezaa ziko tatu. Nimenunua mifuko ya simenti miwili, nimekodi shamba la kulima la mpunga kwa mwaka huu na kuku tatu. Nakushukuru sana Samia kwa kunipa mradi huu.